Kuna mtu kwenye page moja ya Yanga anauliza hivi Kongo ni saa ngapi? Alafu Hersi Saidi hajarudi, lakini taarifa ambazo napenyezewa ni kwamba Hersi Saidi anaelekea mataifa mengine ikiwemo taifa la Rwanda kwa ajili ya kwenda kufuata vifaa vingine ambavyo vimeweza kuweza kusalia ama wachezaji wengine ambao wamebakia waliokuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga, na GSM wameamua kuweza kuwapandia juu kwa juu huko huko kuwafuata walipo ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na wapo baadhi ya nyota ambao wametajwa kutoka katika mataifa ikiwemo Rwanda kwamba kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Sasa taarifa zilizopo ni hizo kwamba kituo kinachofuatia ni Rwanda na nani nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV. Mambo yako mengi sana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa. Yanga wanasema wenyewe wako busy na usajili sasa hivi, hawataki mambo mengine wala hawahitaji mbwembwe sana, ila wanachokitaka ni kuweza kuona timu inasajili, lakini pia sajili wachezaji ambao watakuja kuweza kuisaidia club hiyo. Na tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha dili la Tuisila Kisinda ambaye yeye mwenyewe nimeona kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwaaga mashabiki wa AS Vita, ama aliweza kuweza kuwaaga mashabiki wa AS Vita Tuisila Kisinda na kuweza kuambia kwamba bye bye my friends AS Vita, ndivyo ambavyo aliandika. Lakini kwenye ukurasa wa mtandao pia wa kijamii official kabisa, namaanisha wa klabu hiyo hiyo ya AS Vita, pia waliweka kuhusiana na taarifa hiyo ya wachezaji wao, ama walichapisha taarifa kuhusiana na wachezaji wao kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na wamewatakia pia kila lenye heri katika maisha mapya ambayo wanakuja kuanza hapa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa inaelezwa kwamba mara baada ya mkurugenzi wa uwekezaji GSM Hersi Saidi ambaye baada ya kuona kwamba ili wasizidiwe kete na upande wa pili katika usajili wa wachezaji, waliamua kuweza kuwafuata wachezaji hao wawili huko huko walipo, na hii ni mara baada ya Larry Bwalya aliyekuwa anatajwa kuweza kusajiliwa na Yanga kuweza kuwahiwa na upande wa pili, azungumzia Simba, lakini pia alikuwa akitajwa Ibrahim Ame aliyewahiwa pia na Simba, ikawa hivyo, kwa hiyo wakawa wamemkosa. Naelezwa kwamba Ame na Bwalya pia walikuwa wameshafanya mazungumzo na Yanga na kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kuweza kusaini mikataba ama kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo, lakini hafla walitemwa, walionekana tayari upande wa pili, azungumzia Simba. Uongozi wa Yanga umekuwa ukisisitiza kuwa hakuna mchezaji ambaye walimtaka na kumkosa, ama hakuna mchezaji ambaye walimhitaji halafu wakaporwa na watani wao wa jadi, lakini ukweli ni kwamba Ibrahim Ame pamoja na Larry Bwalya walikuwa njiani kabisa kuweza kutua Jangwani, lakini upepo ukabadilishwa ghafla wakielekea upande wa pili. Naelezwa kuwa kiongozi ndiye alikuwa akiratibu mambo hayo ili kuweza kwenda sawa, lakini mambo yakaenda tofauti. Sasa wamejipanga vyema na hii ni mara baada ya usajili ambao unaendelea. Hersi Saidi aliamua kuweza kupanda ndege na kwenda mpaka nchini Kongo ambako amemalizana na wachezaji wawili walioweza kuweza kutambulishwa ama amewasainisha mkataba kutokea ndani ya klabu ya AS Vita, winga Tuisila Kisinda pamoja na kiungo Mukoko Tonombe. Na baada ya hapo inatajwa kwamba Florent Ibenge, japokuwa yeye alikanusha kwamba wana mpango na wachezaji tu, hawana mpango na kocha.
wa club hiyo, na pia mabosi yao GSM ambao walikutana wote watatu pamoja na uongozi wa klabu ya AS Vita na wakaweza kuweza kumalizana na nyota hao. Taarifa nilizodokezewa hapa ni kwamba kuwa mmoja wa wachezaji wanaofuatiliwa na Hersi ni winga wa kutokea nchini Rwanda, upande wa kushoto anafahamika kama Mudajil Hakizimana anayetajwa kwamba yupo mbioni kuweza kufuatwa ama baada ya kutoka Kongo, kituo kinachofuata ni Rwanda. Na alizungumza kutokea DR Congo. Hersi anasema kuwa ameamua kuweza kuvalia njuga swala la usajili wa Yanga kwa niaba ya uongozi, kwani hawapo tayari kuona GSM ikifeli katika ahadi yao itoa kwa wana Yanga. Hersi amenukuliwa kutokea huko, anasema tuliwaahidi wana Yanga kutengeneza timu mpya ya ushindi, hivyo hatupo tayari kuona tunafeli katika hili. Ndio maana nimeona kuna mambo lazima niyasimamie kwa kina zaidi. Ndiyo kauli ya Hersi Said, na kusema kuwa kama mwajiriwa wa GSM inabidi kutekeleza ahadi zao kama kampuni kwa wanayanga kabla ya kujiweka pembeni ili kuendelea na majukumu yake ya msingi ndani ya wadhamini hao wa Yanga, ama kuendelea na majukumu sasa ya kazi zake kama kawaida baada ya kuweza kukamilisha mambo haya ya usajili ama masuala haya ya usajili. Kwa hiyo rasmi Yanga wamemnunua Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao watakipiga ndani ya klabu hiyo kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini kituo kinachofuata ni nchini Rwanda kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Modajil Hakizimana, winga mwingine wa upande wa kushoto anayetajwa kwamba Hersi Saidi yuko mbioni kuweza kumfuata huko huko alipo nyota huyo, na kama ambavyo wao wanasema wachezaji ambao wanawasajili na wachezaji ambao hawafahamiki, yani hakuna mtu ambaye anajua kwamba hao ndio ambao walikuwa wanaenda kuweza kuwasajili. Kwa hiyo wamefanya usajili kuweza kuzingatia pia yale mahitaji yao ambayo wanayataka ama kile ambacho wana kihitaji. Niliona mdau mmoja alikuwa akizungumzia kuhusiana na usajili ambao Yanga wameufanya ama kuhusiana na kile ambacho Yanga wana kifanya mpaka hivi sasa, na akatoa maoni yake na akasema kwamba mpaka hivi sasa wachezaji ambao wapo kwenye orodha ya Jangwani ama wanaotajwa kuweza kusajiliwa na Yanga ni usajili mzuri na ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Anasema kwamba ni miongoni mwa usajili ambao ni mzuri. Akaweka wazi kwamba usajili wa Yanga msimu huu umekaa kimkakati kabisa. Mwamnyeto alikuwepo katika tatu bora ya mchezaji bora na beki bora. Zawadi Mauya alikuwepo katika kikosi bora cha msimu. Waziri Junior ndiye mfungaji bora mzawa na mfungaji bora namba 2. Usajili makini sana. Ni mdau mmoja wa masuala pia ya kimichezo alieleza ama alicomment na yeye kuhusiana na swala ambalo linaendelea ama kuhusiana na usajili ambao wanaufanya, na akasema kwamba kwa hizi sajili kadhaa sina mashaka nazo kabisa, ikiwemo kuhusu Faridi Musa, kila mtu anajua kipaji chake, lakini Shaibu ni mtoto wa nyumbani na ana uwezo wake, sidhani kama kuna mtu ana mashaka naye. Yule Rasta tumemwona sio mbaya sana, labda viatu vya Yanga vimzidi. Na kiufupi usajili wa awamu hii sio wa kukurupuka ukifananisha na zile za Zahera. Na Yokuba muda sana amekuwa akiwindwa kimataifa, sijui Yanga watakuja na gia ipi, na wapo wanaotajwa sana kuweza kusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo amesifia na kuzungumzia wazi kuhusiana na usajili ambao Yanga wameukamilisha mpaka hivi sasa na kusema kwamba katika kipindi hiki ama katika usajili ambao Yanga wameufanya, basi kipindi hiki wamefanya usajili mzuri bila ya kuweza kukurupuka, na anasema kwamba hana shaka. Big up sana kwa Musa Salum, lakini pia big up sana kwa mtu mwingine hapa na muona ni tazame Juliet Kirima, lakini pia big up sana kwa Mtoi Rashid, pia Sauda 123, Isaya Godson, pia big up sana kwa Felix Magulu, pia big up sana kwa Wilson John, lakini pia big up sana kwa Tanganyika Ekas, big up sana kwako. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa zetu mbalimbali. Ramadhani Hatib, pia big up sana kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba. Hebu niambie kwenye maoni yako, una wasiwasi na nani kati ya wale ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga mpaka hivi sasa?
Wape salamu.